Yaani yule pale ni dada yangu, lakini sasa nizungumziaje?
Mm. Mm.
Ni sawa, yule pale ni mamake na alimkataa kweli, hilo hatukatai, lakini huwezi kumkataa mamako.
Mm. Mm.
Yule ni mamako tu. Sasa wewe anakataa gari, unaona zinamtosha hilo gari lenyewe, sijui bodaboda yake sio anamdanganya vitu gani, anaona mmaliza maisha.
Mm. Mm.
Mimi namshauri angepokea tu.
Kwani wewe umeolewa?
Hapana, bado.
Au ndo kwa sababu hivyo ndo maana unasema hivyo, unaonea wivu yeye kuolewa?
Mimi sio mwanamke mweupe, sio mrahisi.
Kwa hiyo kuolewa ni urahisi.
Unaolewa na mwanaume gani?
Mwanaume aliyekupenda.
Ah. Yaani mdada mweupe alafu anadanganyika na mdada wa bodaboda.
Mm. Mm.
Sasa hapo unaona wanawake huko wana akili kweli hapo? Afu eti anakataa gari kutoka kwa babake, kwa mamake. Azimtoshi. Kitu gani hiyo imetokea? Kwani yeye ndo wa kwanza kutelekezwa? Huwezi jua mama yake alimtelekeza kulikuwa kuna nini.
Mm.
Wewe kuna mama anatupaga mtoto?
Ndio mamake Ashura.
Akumtupa.
Mm.
Nadhani kuna sababu tu binafsi.
Sababu sasa, sababu ipi? Ndo baba anaijua, ndo maana amesema baba asimsamehe.
Wewe nisikilize kwanza.
Mm.
Yaani baba hata husiki nayo. Baba basi tu yeye mwenyewe sio anamsingizia, sielewi, lakini baba hawezi kushauri huo upumbavu kwa sababu ule ni ugomvi wa baba na mama.
Mm.
Yeye ni mtoto.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hizo hasira yeye sio anazipanda, kwani yeye amejilea.
Mm.
Basi mwenye hasira alikuwa ni baba na sio yeye.
Mm. Oh. Okay, tumefika kwa mdogo wake na Ashura ambako tunataka tupige stori kidogo, kwa sababu hili jambo limekuwa serious sana na limekuwa lina uzito mkubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi binti hataki zawadi ya gari. Kwa hiyo tumefika hapa, tumeambiwa ndipo kuna duka ambalo ni mdogo wake na Ashura, tunataka tupige stori mbili tatu dukani.
Karibu.
Habari samani, unaweza tukapiga stori kidogo?
Salama. Nini akina nani?
Sisi ni watu wa media, kuna swala ambalo tunataka tuzungumze kuhusu dada yako.
Karibu.
Asante. Sasa sijui kama unaweza tukakaa hapa kidogo tukapiga stori, hatuta buguzi wateja, kidogo tu stori kama dakika mbili tatu.
Haya, mimi nasikiliza.
Asante. Mtazamaji, tunaenda kuongea na mdogo wake na Ashura. Kwa hiyo nikuombe na nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe usubscribe, kwa sababu hili swala tupo kwa ajili ya kupatanisha hizi familia. Kwa hiyo ungana na sisi ili tujue nini ambacho kipo na nini ambacho tunakitaka kiendelee katika familia hii. Asante. Kameramani, mimi leo nimepata kiti, kwa hiyo leo nina enjoy kwa kukaa. Habari yako?
Poa.
Mambo vipi?
Shwari.
Naona umependeza.
Kawaida.
Hivi vile unaitwa nani?
Ana.
Unaitwa Ana. Sasa mbona baba Muislamu, dadako Muislamu, afu wewe Mkristo, kwani
Kawaida tu, hili jina nimejipa ukubwani.
umejipa ukubwani?
Kwa sababu sipendi dini ya Kiislamu.
Kwa hiyo ndio nyinyi ambao tukiwatafuta hatuwapati, mmeshabadili majina.
Kawaida tu.
Mbona dada yako mweupe?
Hivyo unaona watu wako wana akili?
Kwa watu weupe hawana akili.
Hawana akili nzuri.
Kwa nini?
Wewe unaonaje?
Yaani tunakuuliza wewe mtazamaji wangu, hapa kuna vitu ambavyo tunavipata, tunaambiwa kwamba watu weupe hawana akili. Kwa nini hawana akili?
Hivi wewe si ni mwanaume?
Mimi ni mwanaume ndio.
Nikuulize swali.
Ndio.
Umewahi kumtongoza mdada mweusi na mdada mweupe?
Mdada mweupe.
Yaani mchukue mdada mweupe, mchukue mdada mweusi, waweke pale.
Mm. Mm.
Alafu chukue shilingi 10,000 kampe mdada mweupe kabla hujamtongoza na kukubalia.
Mm. Mtazamaji, ni mambo mazito haya. Umeambiwa hicho watu weupe inaonekana ni wanasemaje, maji ya nini? Kameramani, maji?
Maji ya.
Maji mara moja.
Maharage ya Mbeya.
Maharage ya Mbeya. Ndio hivyo.
Kawaida inajulikana.
Kawaida.
Inajulikana hiyo.
Wewe unahisi ni kwa nini?
Kwa sababu hawana akili.
Hawana akili. Na dadako hana akili.
Wewe unaonaje kwa hiki alichokifanya?
Sasa sijui wewe unahisi sababu ni nini hapa?
Kwanza nikuuliza, amekutuma au? Kwa nini unakuja kuniuliza kuhusu yeye?
Sisi tulitaka tujue familia nyinyi kama mnaonaje, kwa sababu kuna zawadi ya gari ambayo amepewa na mamake mzazi, ambaye mama mzazi hajamtunza, lakini hiyo zawadi imekataliwa, imeachwa yadi mpaka saa hizi haijachukuliwa. Kwa hiyo tulitaka tujue kwamba nyinyi familia, wewe kama mdogo wake unaonaje kitendo alichokifanya dada?
Yaani yule pale ni dada yangu, lakini sasa nizungumziaje?
Mm. Mm.
Ni sawa yule pale ni mama yake.
Mm.
Na alimkataa kweli, hilo hatukatai. Lakini huwezi kumkataa mamako.
Mm.
Yule ni mamako tu. Sasa wewe anakataa gari unaona zinamtosha hilo gari lenyewe sijui yule bodaboda yake sio anamdanganya vitu gani, anaona mmaliza maisha.
Mm. Mm.
Mimi namshauri angepokea tu.
Kwani wewe umeolewa?
Hapana bado.
Au ndo kwa sababu hivyo ndo maana unasema hivyo, unaonea wivu yeye kuolewa?
Mimi sio mwanamke mweupe. Sio mrahisi.
Kwa hiyo kuolewa ni urahisi.
Unaolewa na mwanaume gani?
Mwanaume aliyekupenda.
Ah. Yaani mdada mweupe alafu anadanganyika na mdada wa bodaboda.
Mm. Mm.
Sasa hapo unaona wanawake wapo wana akili kweli hao? Afu eti anakataa gari kutoka kwa babake, kwa mamake. Hazimtoshi.
Mtazamaji, haya ni mambo mazito sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kama utangulizi, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza. Kameramani unazingua huko, kuna vitu naona vinaendelea, lakini anyway tutaendelea. Kwa hiyo labda mtazamaji angependa kujua huyu Ashura ambaye saizi ipo kwenye mikakati ya send off, mmeshare undugu kivipi? Labda mtazamaji aweze kujua huyu anaongea ni nani?
Yule ni dada yangu na tumeshia baba.
Mm. Mmeshare baba.
Tumeshia baba na sisi, mimi na yeye binafsi sina ugomvi naye, nampenda kama dada yangu, lakini kwa ile alilofanya siwezi kusema ni mshauri au ni msupport hiki anachokifanya, anakosea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini bado haibadilishi yule pale ni ndugu yangu.
Ah, kwa hiyo mmeshare baba na mama?
No, ni baba tu.
Ah, baba tu. Kwa na wewe una mama yako.
Ndio.
Lakini mmelelewa na baba.
Ndio, maanake yeye tumelelewa pamoja, mamangu mimi ndo alomlea yeye pamoja na mimi.
Mm. Ah, kwa hiyo mamako wewe alikuwa kama mama yake pia yeye.
Umeona? Ndio, kwa sababu ndo alomkuza mama yake, si alimwacha akiwa mdogo.
Mm.
Eh.
Ah, lakini kwa hiyo wewe unahisi anachokifanya yupo sahihi?
Anakosea sana, afu huo ni ujinga.
Mm.
Mm.
Lakini tulijaribu kupiga naye story mara mbili tatu, yeye maelezo yake ni kwamba baba anamkataza.
Sio kweli.
Kwa nini?
Ni maamuzi yake na huyo mwanaume wake yule ndo anamdanganya, hata baba hata hahusiki.
Kweli?
Mm.
Wewe kwa nini unasema sio yeye, sio baba?
Kwa sababu babangu hawezi kufanya mambo ya kipuuzi, yale ni maugomvi ya wazazi. Yeye anaingilianaje?
Mm. Mm.
Eh? Kwa nini aingilie ugomvi ambao haumhusu?
Mm.
Na anayemdanganya yote Tanzania ni huyo mwanaume wake, sio baba. Baba hawezi kufanya huo upuuzi.
I say, labda wewe umepata nafasi labda ya kutaka kumshauri kwa sababu unaonekana unaongea kama mtu hana akili au nini, umejaribu kumshauri?
Nimemshauri sana sana, lakini kama nilivyokuambia wanawake weupe, yaani kila anachokiamini ndio hicho hicho, na isitoshe na huyo mwanamke ndo kamjaza ujinga ujinga, kwa hiyo hashauriki.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama mtu kama huyo basi unamwacha.
Mm.
Eh.
Kwa wewe unahisi kwamba anakosea kwa sababu yeye amesema mama yake hata kwenye send off yake asije akakanyaga.
Sasa wewe unamuonaje?
Mm.
Yaani kwanza tu nikuulize wewe.
Mm.
Wewe anachokifanya ni sawa?
Mimi naona sio sawa, ndio maana nilitaka nijue kwamba nyinyi ndugu mnamsupport anachokifanya au kwa sababu hizo huo ujasiri anaupata wapi wa kusema mama yake asikanyage kwenye send off yake.
Ni mwanaume wake ndo anayemdanganya huo ujinga.
Mm.
Eh, kwa hiyo ina maana yeye akili zake yeye hazitegemei sana, atakachomshauri yule mume wake ndio hicho hicho.
Mm.
Asa mama yake mzazi yeye kajizaa, si hajajizaa?
Mm.
Kwa nini mama yake asiende kwenye send off yake?
Kwa sababu hajamtunza.
Hajamtunza kitu gani hiyo imetokea? Kwani yeye ndo wa kwanza kutelekezwa? Huwezi jua mama yake alimtelekeza kulikuwa kuna nini.
Mm.
Wewe kuna mama anatupaga mtoto?
Ndio mama yake Ashura.
Akumtupa.
Mm.
Nadhani kuna sababu tu binafsi.
Sababu sasa, sababu ipi? Ndo baba anaijua, ndo maana amesema baba asimsamehe.
Wewe nisikilize kwanza.
Mm.
Yaani baba hata husiki nayo. Baba basi tu yeye mwenyewe sana anamsingizia sielewi, lakini baba hawezi kushauri huo upumbavu kwa sababu ule ni ugomvi wa baba na mama.
Mm.
Yeye ni mtoto.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hizo hasira yeye sio anazipanda, kwani yeye amejilea.
Mm.
Basi mwenye hasira alikuwa ni baba na sio yeye.
Mm. Ah.
Eh.
Kwa hiyo wewe labda ambacho wewe unaona kingefanyika, nini ambacho kingefanyika?
Amsamehe tu mamake, waanze upya basi.
Mm.
Apokee tu na hilo gari, maisha mengine yaendelee.
Mm. Labda tukirudi nyuma, Ashura ni dada yako, sawa, amekuzidi umri, amekuzidi umri gani kwanza?
Mimi naye hatujapishana sana.
Mm.
Tumepishana tu mwaka mmoja kwa sababu ina maana mamangu mimi anavyomlea yeye, si ndo alikuwa ameolewa na babangu.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana hatukupishana sana.
Ah, mmepishana mwaka mmoja.
Mm.
Yeye ndo mkubwa.
Eh.
Sawa. Kwa hiyo wewe dada yako Ashura ni dada wa aina gani? Yaani kwa tabia zake ukiacha kwa tukio hili.
Yaani siwezi kumsema vibaya sana. Mimi namchukulia kama ndugu yangu bado, umeona? Kwa hiyo namna ambavyo sisi tulikuwa tunaishi, tumeishi tu vizuri kabisa, lakini sasa kwenye hili ndo amekuja kunithibitishia kama yeye ni mtu hatufanani kabisa, yani mimi na yeye.
Hamfanani rangi mpaka tabia.
Yaani mpaka kwenye tabia hatuendani.
Yeye ni mzuri, wewe sio mzuri.
Ana uzuri gani?
Mweupe, wewe mweusi.
Wewe mpuuzi kweli.
Sawa. Au hapa. Na sasa hapa baba akapigwa kwa nani? Kwa sababu baba hatujamuona. Maana wewe mweupe, mweusi, yeye mweupe. Kapigwe kwako, kapigwe kwa yeye.
Asa wewe hapo unataka nitukane.
Asio utukane Asio useme vibaya.
Unataka nimseme vibaya babangu.
Mimi nauliza kwa sababu wewe mweupe, wewe mweusi, yeye mweupe.
Kuzaliwa mweupe, sio kuzaliwa mweusi, hiyo mimi sitaki kuijaji, lakini nachokijua yeye ni mweupe, mimi ni mweusi, ila yaani sio nikwambiaje, ipo hivyo.
Kati ya wewe na Ashura nani anapendwa na baba?
Napendwa mimi.
Unapendwa wewe?
Mimi napendwa hi sana tu.
Kweli? Uongo.
Wewe babangu unamjua?
Simjui, hataki hata kutupa ushirikiano, tukimpigia simu hataki.
Umeshawahi kunikuta na babangu?
Sijawahi.
Mimi napendwa wewe. Babangu ananipenda.
Lakini yeye anapendwa mpaka anamsikiliza babake kila kitu, baba baba.
Hazimtoshi.
Kwa nini?
Mweupe.
Kwa sababu mweupe. Mtazamaji utaacha komenti hapo. Je, watu weupe ni kweli ndivyo walivyo? Manake dada yake hapa na Ashura ambaye anafahamika kwa jina la Ana anasema Ashura hana akili kwa sababu ni mweupe. Kwa hiyo mtazamaji, hiyo ndo uandike hapo kwamba watu weupe kweli hana akili, watu weupe ukiwapa buku tu 10,000 tu unawapata. Kwa nini wewe una hasira naye? Au mliwahi share bwana?
Hapana, yaani kwanza wewe mtangazaji naona unataka kutugombanisha.
Mimi sitaki kuwagombanisha, mimi nataka kuwapatanisha, ila wewe ndo unalazimisha iwe hivyo kwa sababu mimi nilijua utamsifia anachokifanya kwa hicho.
Yaani mimi afanye huu upuuzi amkatae mama yake afu nimsifie? Wewe unaweza kumkataa mamako?
Sasa si hajatitunza.
Alokuzaa wewe ni nani?
Aliyenizaa mama.
Alikuzaa mamako eh?
Ndiyo.
Basi ule upendo wa kukuzaa tu inatosha. Achana na hayo masuala mengine. Mshukuru Mungu hata leo upo hivyo.
Kweli. Mtazamaji, inaonekana Ana ana hasira sana kutokana na kwamba Ashura anamkataa mama yake, kitu ambacho kinamfanya anasema yeye hawajawahi kuwa na ugomvi, lakini alichokifanya kinamkera na kumboa sana. Kwa nini amkatae mamake? Labda wewe lingekukuta, vaa viatu vya yeye kwamba lingekukuta ili wewe ungefanyaje?
Ningemsamehe, narudia tena. Ni mama yangu, atabaki kuwa mama yangu na siwezi kumchagua mama mwingine kwenye hii dunia kama mama yangu. Umeelewa? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni sawa, anaweza kama amenikosea, ni mama. Bali bado namweka kwenye kundi la mama. Umeona? Siwezi kumfanyia hivyo.
Kwa hiyo sasa wewe unaona amekosea, lakini baba anamwambia kwamba asimsamee, na baba angekwambia usimsamee kwa sababu yeye anasema mimi sina shida, ila baba akimsamee tu na mimi namsamee kwa sababu aliyemkosea ni baba, sio mimi, lakini mimi nimeambiwa na baba.
Hivi unajua baba na mama wale ni walishaikuwa ni wapenzi?
Ndiyo, ni mke na mume.
Na unajua walishai kupendana?
Ehe.
Sasa unajuaje kama haya mambo kweli baba akasema?
Sasa hayo ndo tuna, kwa sababu mtoto ndo anasema hivyo, na yeye anasema kwamba alichokifanya baba yake baada ya kukataa gari, alipomwambia baba yenu, baba akasema umefanya kitu kizuri na usije ukamsamehe.
Yaani hadi nimechoka. Au masuala yanachosha, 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 lakini tunachotaka kuambia tu amsamehe mama wake, waendelee kuishi kama kawaida na hilo gari kama hawezi kulipokea basi anipe hata mimi.
Akupe wewe.
Anipe tu.
Una hadhi ya kuwa kwenye gari.
Sasa kama amekubali kutembelea boda boda.
Wewe mweusi. Wewe mweusi una hadhi ya kuwa kwenye gari.
Ai, kia Mungu tena.
Eh?
Kawaida weusi hawatembelei magari.
Anyi hamstahili kukaa kwenye magari.
Sasa kama yeye ni mdada mweupe anatembelea magari, kwa nini adanganyike na boda boda?
Kwa hiyo una wenye magari.
Oh, ai. Wewe ushawahi kuona mdada mweusi anapanda lift ya boda boda? Tuna magari yetu bwana.
Magari gani?
Ai, shauri zenu.
Kwani hili duka la nani?
La kwangu.
La kwako. Mtaji umeupata wapi?
He? Sasa mimi ni mtu mzima. Kwa nini uulize hilo swali?
Sina kuuliza, nataka nijue.
Umri sio kumtegemea mtu, ni la kwangu, ni la kwangu tu inatosha.
Kakupa baba.
Mimi simtegemei mtu. Babangu mwenyewe ananikubali.
We jembe.
Anajua mimi mwanae ni fighter.
We fighter. Una uwezo wa kununua gari kama ile?
Sasa gari kitu gani?
Kwa Wewe unaweza.
Sasa kama nimefungua duka kama hili nishinde gari. Wewe vipi?
Nywele shilingi ngapi?
Wewe unaionaje?
Mimi nakuuliza tu nywele shilingi ngapi? Jamani, dada yake na Ashura ukatupia amedrip ile mbaya. Sasa nataka nijaribu kuona kwa sababu yeye amesema watu weupe hawana thamani. Sasa nataka nione vitu anavyovimiliki. Nywele shilingi ngapi?
Mimi sio muongo cha kwanza.
Wewe sio muongo.
Alafu mimi sio mnafiki.
Eh.
Sawa.
Eh.
Yaani mimi huwezi kunilinganisha na wadada weupe sijui huko wamekaeje kaeje sijui. Mimi naishi maisha yangu halisia. Kama unavyoona ngozi yangu halisia haidanganyi na maisha yangu ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo siwezi kuelezea si nywele shilingi ngapi, si nguo shilingi ngapi zinajulikana.
Kwa Ashura ule weupe sio wa kwake.
Wewe ndio umesema.
Anakuuliza kwa sababu umesema ngozi yako hujadanganya. Kwa hiyo Ashura ni mwongo kwenye ile rangi.
Sasa ile rangi mimi nikiwa naifika tu dukani naipata.
Kwa 3,000.
Nitajuaje kama ni yake?
Ah, sasa we ni mdogo unamjua alivyokuwa, kwa sababu sidhani kama ile rangi alijibadilisha akiwa na umri mkubwa.
Siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu yule bado ni dadangu.
Ah, ni dada yako.
Eh.
Atakutandika makofi.
Hakuna hawezi kunitandika ila siwezi kumzungumzia kwenye hilo.
Sasa dada anakutandika.
Eh.
Mara ya mwisho kukupiga ilikuwa lini? Yaani Ashura akakutandika makofi.
Uone saizi kama tumekuwa watu wakubwa mpaka tunataka kumzidi kwanza time mwenyewe. Kwa nini nipige?
Ila sema yeye mpole, wewe unaonekana mchangamfu sana.
Mpole na ndio maana adanganyika na bodaboda.
Kwa hiyo wewe bodaboda unakataa.
Sio wakatai bodaboda, lakini kwa jinsi ambavyo wenyewe wanasemaga sio wadada weupe sio na nini, danganyika na bodaboda. Anampa nini huyu? Haya saizi tena anakuja anakata gari la baba yake si mama yake sijui.
La mama yake sio la baba.
Bwana yeye mimi amenichanganya kwanza. Yaani ni mtu ambaye kwanza yani amenikwaza, amenikera sana. Dadangu sawa, lakini kwenye ile amezingua sana.
Mtazamaji, ni mambo mazito sana ambayo yanaendelea. Tupo na mdogo wake na Ashura ambaye anazungumzia hii swala. Kuna send off ambayo ipo karibuni, lakini mama ametoa zawadi ya gari ya Alphard mpya, lakini imekataliwa zawadi hiyo kwa kigezo cha kwamba mama hajamtunza mtoto. Kwa hiyo tunajaribu kupiga stori na familia tuone upande wa pili upoje, lakini mambo ndivyo kama yalivyo. Kwa hiyo sasa wewe kwenye send off utaenda hautaenda?
Mimi naenda, yule pale ni dadangu.
Unaenda.
Eh.
Sasa ndio hivyo, umeambiwa kwamba mama yake na Ashura hatakiwi kuenda kwa sababu amesema akienda ndio hivyo kwamba haruhusiwi, yeye hajamtunza mtoto. Wewe unaona ili unalionaje?
Yaani mimi narudi pale pale, yule ni mama yake jamani. Yaani jaribu kulibeba wewe mwenyewe, yule ni mama yake. Anaposema hakumtunza. Basi ngoja tu nisongee sana, lakini mimi kwa upande wangu mimi nitaenda kwa sababu mimi ni mdogo wake. Au maugomvi mengine sio, nimeongea tu hivi, lakini bado ni dadangu. Ila kukosea amekosea. Umeona? Lakini mimi nitahudhuria.
Sawa. Na wewe kama sehemu ya familia, kwa sababu tayari yeye Ashura amesema kwamba baba ndiyo chanzo, na huwezi kujua kwa sababu pia wewe pengine hawezi kukwambia kwa sababu yule sio mama yako. Labda kwa nini wewe si una nguvu za kuongea na baba? Wewe ungejaribu kuongea na baba ili ujue baba kweli hataki kumsamehe, kwa sababu pia yule ni mama yako, japokuwa hajakuzaa ni mama yako, kwa sababu baba mmeshia baba.
Yaani sasa nisemaje? Mimi siwezi kuingilia ugomvi wa wazazi na siwezi kumshauri baba kwenye swala kama hilo. Umeona? Wanapotongozana sio na nini, mimi nilikuwepo, si nilikuwa sipo. Na maana wale ni watu wawili ambao wanajuana. Umeona? Na sisi tunabaki kuwa watoto. Kwa nini tuwaingilie? Na yeye hakutakiwa kulisupport hili na kusema yeye kwamba si kwa sababu baba si aache baba na mama wale wanajuana, watasameheana wao kwa muda wao. Na pengine hata mpaka saa hizi tunaongea usiku tunaweza kuwa washapatana muda mrefu.
Kwa hiyo kwamba sasa yeye Ashura anasema kwamba baba, yani labda wewe ungejaribu kumuuliza baba kwa nini Ashura hataki kumsamehe mama, yani ujue kwamba sababu ni kwamba ni baba au yeye mwenyewe Ashura tu hataki na akili zake kwamba hivyo labda zimeshikwa na mtu.
Siwezi kumuuliza babangu swali kama hilo. Mimi ni mtoto.
Au huwezi kumuuliza.
Siwezi kumuuliza swali kama hilo.
Na kama ingekuwa kwa upande wako wewe alafu baba anakukataza ungefanyaje?
Siwezi kuwa hivyo, yani mimi siwezi kuwa kama hivyo. Siwezi kufanya jambo kama hilo mimi.
Hata Ashura hakupenda kuwa hivyo, yeye alijikuta tu amezaliwa katika familia hii. Usiseme kwamba huwezi, yani tunachukulia mfano kwamba pengine tujifunze kitu kutoka kwako. Ingekukuta wewe scenario kama hii na baba anakukataza usiende kuonana na mamako, usimsamee mamako, wewe ungefanya uamuzi gani?
Mimi ni mtu mzima, cha kwanza. Natakiwa ujue hilo. Umeona? Kuna vitu ambavyo saa hizi mimi natakiwa kumsikiliza baba.
Kuna vitu ambavyo mimi siwezi kumsikiliza. Umeona? Kwa sababu kuna kitu baba naye ni binadamu.
Aha. Eh.
Umeelewa?
Mm.
Hawezi kuwa anaongea nani kitu sahihi kila muda. Kwa hiyo asiniambie mimi nisionane na mamangu kwa sababu yeye hataki mimi nisionane, hapana.
Na kwa hiyo pia ungemsikiliza, yani ungesikiliza nafsi yako kwamba mama nimsamee tu, wewe hutaki kuingilia ugomvi.
Mimi ningesimama kama mtoto tu na ningemsamehe mama yangu au mengine angeendelea tu.
Aha. Mtazamaji, haya ni mambo mazito ambayo yanaendelea hapa. Kwa hiyo tunapiga stori na dada yake, mdogo wake na Ashura ambaye anajaribu kufunguka msimamo wa familia juu ya hili swala ambalo ni mama wa Ashura ametoa zawadi ya gari, lakini zawadi hiyo imekataliwa kwa kigezo cha kwamba mtoto alitupwa. Kwa hiyo wewe unahisi kwamba Ashura anampakazia baba yenu kwamba ndiye anayezuia hili swala?
Siamini kabisa.
Mm.
Kwa sababu mimi babangu namjua.
Mm.
Na yani hawezi kufanya hivyo, na kama amefanya hivyo aache.
Mm. Mm.
Wale ni wazazi wanajuana.
Mm.
Kwa nini yani yeye angesema, kwa sababu yeye tayari ni mtu mzima. Unajua mpaka sasa mtu anataka kuolewa na maana anajitambua na anajua nini anafanya.
Mm.
Na maana yeye haoni ni kwamba yule pale ni mama yake na anatakiwa kumsamehe mpaka amsikilize baba.
Lakini sasa baba asipomsikiliza baba, manake baba tena atakuwa na kinyongo, manake atakuwa amecheza kitu ambacho kwamba amemsamehe mama, yupo na mama, baba tena yupo tofauti naye, kwamba tunarudi kule mwanzo kwamba mwanzo alikuwa na ugomvi na mama, saizi atakuwa na ugomvi na baba. Huoni kama atakuwa anatengeneza kitu kama hicho?
Hata kama lakini hajui ugomvi wa baba na mama ni nini mpaka saizi hajui. Umeelewa? Ina maana yeye hajui chochote.
Mm.
Wewe unajuaje kama mpaka mama alimtelekeza mtoto? Pengine baba ndo alikuwa na makosa.
Mm.
Halijawekwa wazi.
Mm.
Wewe si ni mwanaume?
Eh.
Kama alimpiga tukio mama wa watu akaondoka. Mimi simtetei baba, yule ni babako, lakini naongea tu ukweli. Pengine hata yeye mwenyewe ndo alomkosea. Wewe uje umsikilize, ndio maana nakwambia ayaache. Mambo ya wazazi yabaki kuwa ya wazazi, asimame kama mtoto basi.
Mm. Aha. Ndugu yangu, mtazamaji wangu, hili ni swala zito ambalo kitu anachoongea mdogo wake na Ashura, labda ukomenti hapo useme ina make sense kwamba Ashura aachane na huu ugomvi wa familia, yeye amsamee mama, apokee zawadi, aendelee. Kama baba atakuwa na kinyongo, ajue jinsi gani atalimaliza. Lakini huko unavyoona, unavyomjua baba, umeishi na baba miaka zaidi ya 20, unahisi akimsamee Ashura, akimsamee mama yake, baba yako atakasirika?
Hawezi kukasirika.
Hawezi kukasirika.
Na pengine ndo inaweza ikawa njia nzuri ya wao kupatana.
Kwa hiyo unapenda wapatane.
Wapatane tu, shida iko wapi? Dunia yenyewe tunapita hii.
Umesema hauna mpenzi
Private.
kweli? Au tukikwambia hapa tukakupa fursa hapa utaje mpenzi wako, umpe salamu, umpe hai hapa, umtaje jina.
Siwezi mimi kumsalimia mpenzi wangu hapa.
Kwa nini?
Kwa nini nimtaje jina hapa?
Si yupo mmoja?
Sasa yuko mmoja ndo nimtaje jina hii?
Mwezi wa Ashura na bodaboda, lakini yupo mmoja tu, ila wewe hauna bodaboda lakini una vipengele kibao.
Sio kweli.
Mtaje tu kwa kazi, anafanya kazi gani?
Siwezi kumtaja mimi mwanaume wangu hapa.
Kweli?
He.
Inaonekana una vipengele.
Wala.
Kweli?
Vipengele vya nini?
Si yani hivyo kwamba umewapanga kama ngazi.
Jamani, sitaki tu kumuweka public mwanaume wangu. Kwa nini nimtangaze kwanza?
Unamtangaza, si unamtangaza tu ili ajulikane.
Nimtangaze waniibie?
Utaibiwa. Kwani yeye mweupe mweusi?
Mwanaume wangu sipendi rangi nyeupe.
Kwa nini?
Sizipendi tu.
Au wewe inaonekana Ashura vile alivyokuwa mweupe labda na nini, anapendwa sana Ashura kuliko wewe.
Anapenda nani?
Sina watu.
Na mabodaboda.
Sio bodaboda. Kwani boda? I say ana kwani bodaboda yani ni watu wabaya sana?
Siwapendi tu, yaani kwanza tu mwanaume akiwa bodaboda kwangu mimi ni nuksi cha kwanza.
Kweli. Kwa nini yani tupe sifa za bodaboda?
Wanajijua wenyewe, sio mpaka mimi nitoe sifa zao.
Yaani kitu kibaya ambacho wewe ukipendi kutoka kwa bodaboda.
Hawajatulia.
Hawajatulia. Uliwahi pigwa tukio na bodaboda ni?
Sijawahi kuwa na mahusiano na bodaboda jamani. Hey.
Sasa unajuaje kama hawajatulia wakati hujawahi kuwa kwenye uhusiano?
Sinaona kwanza dadangu mwanaume wake mwenyewe huyo. Ni vile tu ni dadangu, siwezi kuongea mengi, lakini
Mbona unampaka ubaya kaka wa watu wakati kaka wa watu mstaarabu, mpole, anaongea kwa hekima, busara?
nani aliyokuambia kuongea kwa hekima mtu ndio anakuwa mstaarabu?
Si ndio hivyo kama Unaona, kwa sababu wewe na dada yako mpole, katulia, anaongea kwa ustaarabu, mpole, ila wewe inaonekana mambo mengi, afu unawapakazia watu weupe.
Na wapakazia kitu gani? Kwani ni uongo?
Unasema watu weupe hawajatulia.
Sio hawajatulia, hawana akili kabisa. Yaani ni mapoyoyo.
Mtazamaji, hayo sio mimi ninayeyasema. Hayo ni anayasema na ana ushuhuda wa dada yake. Kwa hiyo sijui sasa wewe unachokiona na unacho utasema hapo yanayozungumzwa ni ya kweli. Kwa hiyo hapa sijui ninunue nini, lakini anyway, kwa hapa mtaji shilingi ngapi?
Mtaji wa nini?
Duka.
Wewe unataka nikwambie ili waje?
Hii supermarket duka.
Wewe umekuja kunioji duka au sinisha kujibu masuala ya dadangu au mengine achana nayo kuhusu.
Ah, haya nihusu.
Eh, maisha yangu.
Hizo ni private issue. Hayo ni maisha yako. Kwa hiyo neno la mwisho kwa dada yako ambaye atakusikiliza, kama utashindwa kumwambia mkiwa live, utamwambia hapa kupitia kamera, labda neno la mwisho unamwambia nini?
Yaani kwamba mimi niongee kwamba namuogopa au siwezi kumwambia?
Basi useme tu, hata kama utamwambia pia, lakini sema kile ambacho labda wewe ungemwa, yani kama unampa kitchen party ya bure, maneno gani ambayo unamwambia kuhusu yeye na mama yake?
Mimi ninachoweza tu kumwambia mama ni mama na madereva bodaboda watabaki kwa madereva bodaboda, wanaume watabaki kwa wanaume, amsamee mama yake, maisha mengine endelee basi.
Hivi kwa nini unaponda sana unasema bodaboda na nini? Hii video na hii interview akiiona shemeji yako mtarajiwa, unaona atajisikiaje?
Anihusu mimi ni shemeji tu, so anihusu.
Shemeji ni mume, mume wako.
Mume wa nani? Kwa mimi yule ni mume wangu.
Mume wako wewe.
Makubwa.
Akifa dada yako anakulisi wewe kama utakuwa bado hujaolewa.
Labda aende kwa waganga.
Kwa hiyo utakataa ukiambiwa wewe unalisiwa.
Sio nitakataa, anaanzia wapi?
Si ndio inabidi ukatunze watoto watakao wapata?
Si ndugu zake si wapo au?
Ah, wewe sasa ndo mdogo wake na mtu. Dada yako labda tunachukulia, hatuzungumzii kwa ubaya, ila kwa mila na desturi zilivyo, yule ndugu yetu atakuoa wewe.
Si hatunaga mila za hivi.
Hamna mila za hivyo. Kwa hiyo utakataa.
Kwanza ni uchafu.
Si shemeji mke?
Hakuna kitu kama hicho. Na maana huo muda mimi nilikuwa nimekaa namsubiria yeye afishwe afu mimi ndo nikaolewe naye.
Ah, ikitokea bado hujaolewa, ila ukiwa umeolewa ni basi.
Wewe unajuaje kama atakufa?
Ah, yani tunazungumza tu, yani kuna vitu ambavyo vinazungumza hata sisi hatupendi, lakini ikija kutokea.
Bwana, mimi siwezi kuolewa na bodaboda, siwezi kuwa na mwanaume bodaboda, hata mke wake sijui afanyeje sasa. Yule ni dadangu afu sizungumze masuala ya kufa kufa. Sio, unanielewa?
Muogope Mungu, lakini unaposema utaolewa na bodaboda.
Mimi siwezi kuolewa na bodaboda, yani hiyo ni never.
Muogope Mungu.
Madereva bodaboda ni kwa ajili ya wanawake weupe.
Bodaboda mnapewa sana dharau. Bodaboda fanyeni kazi. Mimi naona mnadharaulika, inabidi muonyeshe kitu kwamba inabidi huyu binti aolewe na bodaboda. Alafu atulie, apigwe ndoa ikae tena. Hivi hujui kama ndoa za bodaboda ni nzuri?
Zina uzuri gani?
Uzuri wake siku ya harusi. Kwanza wewe subiri siku ya harusi ya mdogo wako. Bodaboda zitakuwa kama buku hivi barabarani.
Mbona hata usipokuwa bodaboda, bodaboda si unawakodi tu, unawajazia mafuta lita moja lita moja, kila mtu anajaa kwenye shughuli.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba bodaboda wanakuja kwa mafuta lita moja.
Waulize. Kwa sababu anajua yale mafuta lita moja yale atapiga ruti pale mtoto anaondoka anaenda kufanya mtaji ule.
Kwa hiyo bodaboda mtaji lita moja.
Wanajijua.
Mbona unawadharau sana bodaboda, wamekufanya nini?
Sijawadharau ila nimewambia tu kweli.
Mtazamaji, hiki kinachozungumzwa sio mimi ninayasema, lakini ni mdogo wake na Ashura ambaye anaitwa Ana. Ndicho anachosema. Anasema shemeji yake ni bodaboda, ni hana akili. Yeye anadai kwa sababu dada yake anadanganywa na huyo bodaboda. Sasa sijui kama kuna uhusiano au ni hasira zake tu ndio. Sasa labda wewe unachukuliaje, kwa sababu mama lile gari ameshaliacha amelitelekeza kule. Tukuletee wewe hapo.
Nileteeni.
Tukuletee. Mama yetu, kama unaona vipi, kwa sababu mtoto ni mtoto na huyu pia ni mwanao pia. Ana pia ni mwanao kwa sababu wameshare baba. Kwa hiyo kama vipi tubadilishe gia juu kwa juu, gari aje apewe Ana, kwa sababu pia utakuwa umetunza sehemu baba alimtunza Ashura, ila Ana anachukua gari. Utajisikiaje ukipanda gari? Kwanza unajua kuendesha?
Sasa kwa nini nisijue?
Au unajua wapi?
Wewe nikwambie kitu. Wewe waambie tu hilo gari kama amelikataa. Yule si dadangu, walilete.
Walilete kwako.
Walete tu.
Hata saizi tunaweza tukapiga simu likaja, kwa sababu kameramani, hivi namba za kule yadi si unazo?
Nazo.
Sasa hapa tunaweza tukapiga simu hapa saizi gari ikaletwa, kwa hiyo unaipokea tu fresh.
Asa yule si ni mama yangu pia. Afu pia ni dadangu. Ndio walete tu.
Kweli.
Hamna shida.
Mtazamaji, Ana amekubali gari kuichukua. Amesema yeye yupo tayari kuichukua gari hata sasa hivi kwa sababu yeye ni dada yake, kama dada yake na upumbavu wake hataki kupokea gari kisa ugomvi wa wazazi, ila gari apewe yeye. Kwa hiyo yupo tayari. Sasa we hauogopi kugombana na Ashura ukichukua gari?
Sasa mtu kama ameweza kugombana na mama yake mzazi, mimi ni nani? Atashindwa kugombana na mimi? Mimi simuogopi, mimi namheshimu.
Umuogopi?
Namheshimu.
Unamheshimu. Atakutia mangumi kwa sababu anakuweza.
Ndio alipokuambia.
Sasa watu wa kimya, si dada yako kakuzidi mwaka mmoja.
Mimi namheshimu kama dada, itoshe tu hivyo.
Kweli. Mtazamaji wangu, nahisi kufikia hapo utakuwa kuna kitu umekipata. Lakini kama una neno lolote, wazo lolote, unaweza ukakomenti hapo. Nikuage mpaka wakati mwingine, chao.